Karibu sana mtazamaji wa Aggrey Media uweze kujipatia habari kemkem zilizojiri ndani na nje mpaka Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau pande zima la siasa. Lakini kwa hivi sasa tuweza kupata habari ambayo inahusu masuala zima ya kimichezo, ambapo natua kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Je, wewe unajua ni kiu gani ambayo umekutana nayo na furaha gani ambayo umekutana nayo mara baada ya kufuzu hatua ya robo fainali kombe la shirikisho wakiwa nafasi ya kwanza? Nini ambacho wananufaika nacho kuelekea katika hatua ya robo fainali? Basi kaa nami mwanzo hadi mwisho, naweza kupa update ambazo za kombe la shirikisho, nini ambacho kinajiri mara baada ya Simba Sport Club kuweza kufuzu hatua ya mtoano. Usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube channel yetu Bomba Aggrey Media ili kuweza kujipatia habari kwa haraka kabisa ili kuweza kunufaika nazo. Basi baki nami hadi mwanzo hadi mwisho, niweze kusimulia kile ambacho Simba Sport Club wameweza kukifanya hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa uwanja upo mtupu kwelikweli, lakini ukubwa aliofanya Simba jana basi ni kama funzo wameweza kulipeleka kwa wale ndugu zao ambao hapo Jumamosi waliweza kuondoshwa kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Mambo yamekuwa wapo kimya kwelikweli, jiji limepoa kwa sababu Yanga bwana akishinda jiji wao linachangamka kwelikweli, lakini bwana mara baada ya kupoteza jiji limepoa kwelikweli siku ya Jumapili, wakisubiri baibi mtani wake basi anaweza kapoteza na wao wapate sehemu ya kusemea, lakini mwenzao jana ameweza kupata ushindi na kuweza kuongoza kundi. Kwa hiyo kaa nami mwanzo hadi mwisho niweze kusimulia kile ambacho kimejitokeza hapo jana na nini ambacho kinatarajia kuweza kuendelea katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho. Asante. Simba Sport Club hapo jana iliweza kupata ushindi wa goli 2-0 mbele ya CS Constantine. Unaweza kusema ni kama kisasi vile, kwa sababu wakiwa kule nchini Algeria basi nao pia waliweza kukubali kichapo cha goli 2-1. Lakini jana bwana ilikuwa to do or die, lazima tushinde tuongoze kundi ili tuwe na hatuna pressure kwa kweli ya kuweza kufuzu hatua ya nusu finali, kwa sababu faida ya kwanza ambayo Simba anakutana nayo mara baada ya kumaliza nafasi ya kwanza, basi wanakutana na zile at least timu chekeo katika makundi mengine ambazo wameweza kumaliza nafasi ya pili. Ukizungumzia timu kama Al Masry ya kule nchini Misri, lakini pia ukizungumzia timu kama Stellenbosch na baadhi na timu nyingine ambazo zimeweza kumaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba Sport Club jana waliweza kuondoka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya CS Constantine wakiongoza kundi lao wakiwa na alama 13 wakiwa wamecheza michezo 6 wakishinda michezo minne, lakini pia wakitoa sare mchezo mmoja wakipoteza mchezo mmoja. Lakini CS Constantine nao pia wakishinda michezo minne wakipoteza michezo miwili. Unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine, basi ushindani ulikuwa mkubwa sana kati ya Simba Sport Club dhidi ya CS Constantine, nani atamaliza kuongoza kundi, kwa sababu CS Constantine wao walikuwa wanahitaji sare tu, lakini walibana kweli kweli hapo jana. Simba wekundu wa Msimbazi Simba bwana akasema hii mechi lazima tuhitaji, na ukiangalia toka mpira umeanza kipindi cha kwanza hadi dakika 90 Simba ameweza kukamata kweli kweli game na alikuwa na uwezo wa kushinda magoli zaidi ya mawili, lakini mambo ya mpira miguu unajua bwana, unaweza kupiga shoot on target 20 lakini pia ukapata goli moja na likakupa nafasi ya kuweza kufika mbele. Kwa hiyo jana magoli ya Kibu Denis shuti kali, lakini pia na Christian Ateba ndio aliyeweza kupelekea kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali wakiwa viongozi wa kundi wakiongoza kundi lao kuelekea katika hatua ya robo finali. Lakini pongeza dhati ziende kwa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club ambayo inaongozwa na Mohamed Dewji ambao wameifanikisha timu hii kuweza kufanya sajili nyingi kweli kweli, timu ambayo ilikuwa haina matumaini makubwa sana kwa baadhi ya mashabiki kutokana na sajili walizozifanya. Wamefanya reform ya timu nzima, lakini kitu cha kushangaza ndio timu ambayo imefika mbali kweli kweli, ila timu ile ambayo ilifanya usajili mdogo kutokana na uwezo mkubwa wa wachezaji waliokuwa nao, basi nayo pia imeweza kuishia njiani. Poleni za dhati sana wananchi Young Africans kutokuwa Kushindwa na kufuzu hatua ya robo fainali, kwa sababu bwana, michuano hii unabidi ujiandae kimkakati, kiakili na kimwili, lakini pia ukiwa na fedha basi masuala mazima ya kufuzu hatua ya robo fainali basi yanakuwa ni mepesi kweli kweli, lakini ukiingia kichwa kichwa basi unakutana na ngumi ya pua, unatoka ulikotoka, basi unabaki unatulia tu, nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ziende pongezi za dhati kwa Simba Sport Club kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya sita. Hatua ya robo fainali ya sita toka 2018 hadi leo hii, wao ni swala zima kuingia robo fainali, ni swala dogo tu. Miaka miwili tu ambao walishindwa kuweza kuingia hatua ya robo fainali. Ukikumbuka UD Songo pamoja na Jwaneng Galaxy ndio timu pekee ambayo iliweza kuwazuia Simba Sport Club kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Lakini baada ya hapo ni mwendo wa kufuzu tu, iwe klabu bingwa iwe kombe la shirikisho, basi wao swala la kufuzu robo fainali limekuwa swala jepesi kweli kweli kwa Simba Sport Club. Lakini hivi sasa mashabiki wanataka kuiona timu yao inafika hatua nzuri, maybe fainali au kubeba, kwa sababu watani wao bwana wajisubiri saa hizi ni kuweza kuona je, ule uwezo wao ambao waliweza kufanya Young Africans kuweza kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Je, Simba mwaka huu watavunja mwiko wao? Kwa hiyo wanasubiri kuona nini ambacho Simba atakifanya, kwa sababu hivi sasa wao wanasema licha kwamba Simba amefuzu fainali, lakini sisi tunachotaka wakuje kuvunja mwiko wetu ambao kufika fainali, pia wao wabebe. Wakifika fainali sio story. Story je, wakitabeba? Kwa hiyo step za kufika fainali inaanzia kwenye robo fainali. Washinde robo fainali, washinde nusu fainali, wafike fainali, wabebe ili wakalishe kimya wananchi Young Africans. Wao hiyo timu ya kwanza kuweza kubeba taji la CAF na kuleta hapa Tanzania. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitajiri kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo draw tutaisubiri kwa hamu kubwa sana, nini ambacho timu gani ambayo itapangiwa nayo kuelekea katika hatua ya robo fainali. Basi kwa mimi kwa leo niweze kuishia hapa kwenye habari ya Simba Sport Club, kwa sababu bwana tuachie bwana wenyewe bwana kina Fadlu Davids pamoja na Kibu Dennis nini ambacho watakifanya, lakini mashabiki bwana wanataka timu yao iweze kufuzu hatua ya fainali. Unaweza kuona ni jambo kubwa sana mashabiki wanaitaka kutokana kuwa mtani wao ameweza kufuzu hatua, aliwahi kufuzu hatua ya fainali, lakini pia alishindwa kuchukua kutokana na kanuni za michuano ya kombe la shirikisho. Bye bye, tukutane wakati mwingine, asante.